Huyu dogo anaitwa Diki, ni mtoto kutoka familia ya kimaskini, lakini anasoma katika shule ambayo ni ya kishua. Baba yake anaitwa T ambaye anafanya kazi ngumu kwelikweli za ujenzi na anatumia pesa zake zote kumlipia ada mwanaye. Kisha tunaonyeshwa huyu madam anaitwa Miss Yuen ambaye ni mwalimu wa Diki, anaonekana kumjali sana dogo Janja na anamuonea huruma kwa sababu kila siku dogo anakuja shuleni na nguo chafu. Anamwambia Diki kuwa anataka kuongea na baba yake, lakini dogo anamwambia madam kuwa baba yake yuko busy sana na kazi kila siku. Mama yake Diki alifariki dogo akiwa na umri mdogo sana, ndio maana muda mwingi Diki anautumia kukaa mwenyewe.
Wakiwa darasani, mwalimu alipowauliza wanapendelea kuwa kina nani wakiwa watu wazima, Diki alijibu akiwa mkubwa
Kubwa anataka kuwa maskini kwa sababu baba yake alimwambia ukiwa mkubwa ukawa unafanya kazi kwa bidii utapendwa na kuheshimiwa na watu wote hata kama wewe ni maskini. Diki alipokuwa akiendelea kujielezea, ghafla mwalimu wao Mr. Chao akadondosha peni yake kwa bahati mbaya na Diki akaiokota na kuifuta ili ampatie mwalimu wake, lakini cha kushangaza mwalimu alimwangalia kwa jicho baya na kumwambia airudishe chini peni ile, kisha akatumia kitambaa kuiokota eti kwa sababu tu Diki ameishika. Basi bwana, wakati wa lunch John ambaye ni mtoto mmoja wa kishua alikuwa akionyesha robot toy mpya aliyopewa na wazazi wake. Wakati huo huo John akawaongoza wenzie kwenda kumchokoza Mage ambaye ni mtoto mmoja kibonge aliyekuwa akichekwa na watu wote darasa zima. Ghafla Diki anaingia na kuambia waache kumsumbua mara moja na waondoke. Wakamwangalia kwa dharau kisha wakaondoka. Kwenye kipindi cha michezo Diki alikatazwa kushiriki na wenzake eti kwa sababu viatu vyake ni vibaya, vilikuwa vimechanika. Lakini baada ya muda Mage anamsogelea na kumwambia alijifanya tu kuwa kasahau viatu vyake nyumbani ili aje kumpa kampani Diki. Mage akamuuliza Diki viatu vyake vina muda gani, mbona vimeisha sana? Diki akamwambia yeye hafahamu kwa sababu baba yake aliviokota kwenye dustbin, hakuvinunua. Diki anampenda sana baba yake na haogopi kusema kazi anayoifanya baba yake, na anajipa moyo siku moja baba yake atamnunulia viatu vipya tu. Madogo wa hivi ni wachache sana. Tupo upande mwingine, shughuli za ujenzi zinaendelea. Tunamuona baba yake Diki akiendelea kupambana kiume, bosi wake anamfuata kuongea naye na T anamuomba ampatie pesa japo kidogo kutoka kwenye mshahara wake ili tu akanunue feni, kwa sababu yeye na mwanaye wanashindwa kulala usiku kwa sababu ya joto. Bosi wake akamuuliza kwa nini anaendelea kumsomesha mwanaye katika shule ya private yenye gharama kubwa. T akajibu kuwa anataka mwanaye aje kuwa mtu mkubwa, asiishie kuwa kwenye umaskini kama yeye. Aliwaza mambo makubwa sana kwa mwanaye. Basi bwana, ni majira ya usiku, T amefanikiwa kurudi nyumbani na feni akiwa ameifunga kwenye baisikeli yake. Yeye na mwanaye wanaishi kwenye jengo moja bovu lililotelekezwa. Diki alifurahi na kushangaa sana kuiona feni. Pindi wanaunganisha ilipiga shoti na haikuwaka tena. Diki alifikiria huenda baba yake ameiokota ile feni kwenye jalala, lakini baba yake alimwambia kuwa ameinunua kwa pesa nyingi sana. Diki akaamua kutumia boksi tu kupunguza joto mzee. Wakati wa chakula cha usiku, Diki akaamua kutumia chansi hiyo kumuuliza baba yake kuwa atamnunulia lini viatu vipya, na baba yake akamwambia atamnunulia muda si mrefu. Baada ya kula, walicheza mchezo wao pendwa wa kuwinda mende kwenye ukuta mzee. Umeona michezo hiyo, baba ya kimaskini, unafly na umaskini wako. Maisha ndo haya haya. Kesho yake asubuhi wanaonekana wakiangalia TV kwenye duka moja wanalouza TV, lakini kipindi T amenogewa na TV, Diki anamtoroka na kuingia kwenye duka wanalouza toys. Alipoingia akakuta kuna toy linafanana na lile la Johnny wa shuleni kwao. Dogo akaanza kumwomba baba yake amnunulie na kumwahidi atakapomnunulia hatomuomba kitu kingine tena, lakini T hakuwa na pesa, hivyo akamwambia dogo aweke toy chini. Dogo akawa mbishi, alichezea banzi moja takatifu mwenyewe akaweka chini na kukimbia nje akiwa analia. Mimi naitwa Nyoni MC Mtabe Mchache. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ni Simulizi Library. Baba yake alipotoka nje anamkuta yupo na Miss Yuen, madamu wake, na madam anamwambia anataka kuwatembelea wazungumze juu ya hali anayopitia Diki, lakini T alikataa na kumwambia madam kuwa yuko busy sana na kazi. Usiku huo T aliingia kwenye dampo moja akakuta kuna pea moja za viatu ambavyo havifanani, akavichukua kumpelekea Diki. Pia aliona kuna TV ya kichogo akaanza kuichunguza kama bado inawaka, lakini ghafla kuna kifaa kikaruka nyuma yake kutoka kwenye takataka. T akaona mdoli pembeni yake, aliupenda sana, akaamua kuuchukua na kwenda nao nyumbani. Alipofika nyumbani alimwambia Diki kuwa amemletea mdoli mzuri kuliko hata lile toi alilokuwa analilia kule dukani. Diki alipogeuka akashangaa kuona puto fulani la kijani, hata hakulipenda lakini hakuwa na namna, akalichukua na kesho yake akatimba nalo shuleni bwana. John alipoliona tu lile toi alicheka sana na kumwambia anajua tu baba yake aliliokota jalalani. Diki alimaindi, lakini John akapuliza filimbi, kikatokea kibonge cha hatari kikaja kikamshika mkono Diki na kumrusha kule mbali kwa dada Diki. Kibonge huyo alikuwa ni chawa wa John bwana.
Usiku wa siku hiyo Diki alifokewa sana na baba yake kwa sababu ya kupigana shuleni na kuchana shati lake la shule. Mzee aliendelea kumlalamikia kuwa sasa hivi dogo amekuwa mzembe sana kwa sababu ya hilo toi. Dogo alipokuwa akiendelea kujieleza, ghafla toi lilianza kujongea na kufunguka katikati. Dogo akalirusha kwa hasira na akaanza kuona vitu kama mizimu ndani ya nyumba yao. Baba yake akampuuzia na kuendelea kushona nguo zake za shule. Baadaye kidogo Diki alisikia mlango ukifunguliwa, ndani yake aliona kuna kitu kinatembea, akapiga kelele nyingi sana. Baba yake akampa adhabu ya kumweka kwenye kabati atulize wenge. Lakini ghafla mwanga wa kijani ulitoka ndani ya kabati kutoka kwenye mpira wake na ukampeleka Diki kwenye ulimwengu mwingine wa ajabu kabisa. Alikutana na kiumbe cha ajabu kikirekebisha kifaa fulani kilichovunjika kwa kutumia antena yake, lakini kiumbe huyo anapoishiwa nguvu hubadilika na kuwa kama mdoli ambaye baba yake alimletea, lakini kiumbe yule anaweza kuishi tena endapo nguvu zake zitarejeshwa. Baada ya kutolewa kwenye ulimwengu ule, Diki aligundua kuwa ule mpira umegeuka na kuwa kiumbe fulani kidogo cha ajabu. Baba yake alivyofungua kabati, Diki akamficha yule kiumbe. Baada ya muda akamfunua na kuanza kucheza naye. Siku iliyofuata Diki aliondoka na kiumbe chake mpaka shuleni. Akiwa njiani, mzee akataka kutesti kama kiumbe chake kinaweza kupambana na mbwa. Huwezi amini, alipomwachia kiumbe wake Diki, kiumbe yule alikwenda kupambana na mbwa ambaye alikuwa ameshajiandaa, na mbwa alipigwa kipigo kibaya sana cha mbwa mwizi ase. Hakika kiumbe huyu alikuwa ni hatari sana katika mapigano. Na walipofika shuleni, alipoingia naye bafuni, akamwomba aweze kumtengenezea vifaa vizuri kwa ajili ya kufanya testi inayofuata. Katika testi inayofuata alimtengenezea vifaa vizuri pamoja na miwani, ambayo miwani hiyo alimpatia Diki na ilikuwa na uwezo wa kumsaidia kutoa robot anayokwenda kuskani majibu ya wenzake na kuwaletea. Sasa kipindi robot anatoka, Dogo John alimuona, alivyomuona akajua ni mbwa aisee. Alivyoenda kumpiga akampiga mwalimu kwa bahati mbaya. Mwanafunzi mwingine alitaka kumpiga yule mbu, akampiga mwalimu kwa bahati mbaya. Mwalimu alikipata cha mtema kuni siku hiyo aisee. Baada ya matokeo ya testi kutoka, Diki alikuja kutangazwa kama mwanafunzi aliyepata A peke yake na kaenda kuchukua mtihani wake. Mwalimu alipotaka kuona miwani yake alimrushia na ikamlipua kabisa usoni aisee. Baada ya kuonana na kiumbe wake alimwambia kinafuata kipindi cha michezo, kwa hiyo anahitaji viatu vizuri kwa ajili ya michezo. Hapo hapo viatu vikapatikana very fast, viatu vikapatikana. Tunatupa uwanjani, mwalimu alikuwa akiwaonesha sehemu aliyoruka yeye na kusema hakuna anayeweza kuvunja rekodi yake. Cha kushangaza, bwana mdogo Diki aliruka pale bila hata kwa kutumia nguvu nyingi, watu wote wakabaki wanashangaa. Mwalimu akaamua kushusha tena chini na kumwamuru dogo aweze kuruka. Mwalimu anaona aibu aisee, lakini dogo alifanya kujiandaa ili aweze kuruka na akamwambia mwalimu anaweza kuruka zaidi. Dogo alivigusa viatu vyake kidogo na kuruka juu zaidi ya pale mwalimu alipomwambia aruke. Wote walishangaa, Diki amekuwa mnoma kweli kweli. Hiyo yote ni kwa sababu ya viatu vyake, wakabaki tu wanavishangaa. Katika gym sasa, katika mazoezi ya kukimbia, Diki alikuwa akikimbia kwa spidi ambayo ni kubwa sana iliyosababisha mpaka kuvunja mashine. Wakaingia katika mazoezi ya kuogelea. Diki anajiandaa akiwa ni wa mwisho, lakini viatu vyake vinampush na kumsukuma, anakimbia kwa kuogelea spidi ambayo ni ya ajabu kuzidi watu wote. Katika mpira wa miguu Diki alipiga shuti moja zito lililoharibu mpaka goli. Mwalimu alivyoona hivyo akataka kuomba pambano na Dogo Janja sasa aweze kupigana. Diki huwezi amini, alimpiga mwalimu vibaya mno, mwalimu akadondoka chini. Baada ya muda madamu wake anakuja kumwambia Diki, kimbia, upo katika hatari ambayo ni kubwa kwa sababu mwalimu amekuletea polisi, kimbia. Lakini cha kushangaza polisi wanakuja kumkamata Diki, yuko juu kutokana na uwezo wa viatu vyake vilimpaisha kabisa juu, akaenda juu. Basi bwana, watu wote kabaki wanamshangaa Diki. Diki kawa mtamu. Diki anakuja kushtuka hivi, kumbe ilikuwa ni ndoto tu, amelala bwana mdogo, na mzee wake amekuja kumwamsha aende shule kwa ajili ya kufanya test. Manake hiyo ilikuwa ni siku ambayo Diki ana test. Sasa Diki akaamka kujiandaa ili aweze kuelekea shuleni kufanya test, lakini kushoto anacheki, anamuona kiumbe wake yupo. Hivyo akafikiria ndoto ile ya jana, akaamua kumchukua kiumbe yule ili aweze kwenda naye shuleni, akiamini kile alichokiona ndotoni kitakwenda kutokea. Basi bana, akiwa njiani bwana mdogo Diki alimuona mbwa. Sasa akakumbuka ndoto aliyoota jana, akashusha chini kiumbe wake ili akwende kupigana na mbwa. Huwezi amini, mbwa alimpiga kiumbe wake pigo moja takatifu, kiumbe akadondoka chini na akataka kukimbia. Diki kuponya nafsi zao, akaamua kumchukua kiumbe na kukimbia naye aisee waweze kupona. Walipofika shuleni bwana akaamua kwenda naye bafuni sasa na kumwomba aweze kumtengenezea vifaa vizuri kwa ajili ya kufanyia mtihani kama vile alivyomuomba kwenye ndoto. Huwezi amini bwana, kiumbe yule alimtolea kinyesi kwenye mkono wake. Diki alishangaa, akaamua kuongea nacho kinyesi hicho, akajua kitamsaidia. Sasa wakati anakitoa anazidi kufikiria, hajaandika chochote. Mwalimu kule mbele anatangaza kwamba muda Umekwisha, na Diki akijiangalia hajaandika chochote na muda wa kukusanya umefika. Kwa hiyo Diki akawa amekusanya karatasi zake pasipo na kuandika chochote, lakini dogo John alimuona kipindi amekuja na kinyesi akaamua kumpaka nacho usoni. Diki alikasirika sana kwa sababu kiumbe hajafanya kama alivyotaka, akamchukua na kumdumbukiza kichwa chake kwenye tundu la choo. Diki hakika alichukia na alichukia sana na akakasirika bwana mdogo. Kiumbe hakuishia hapo bwana. Diki alivyoendelea kumsumbua sumbua alimnyea bana. Sasa katika kipindi cha michezo Diki alitengwa kabisa na wenzake na mwalimu akasema wamwagie maji kwa sababu ananuka kinyesi. Yani Diki alikuwa ananuka kinyesi cha ule kiumbe. Diki alivyomwona ule kiumbe amejificha alikasirika sana na akaamua kufanya maamuzi magumu. Alichokifanya ni kwenda kutafuta gunia na akamkamata ule kiumbe moja kwa moja akaenda kumtupa kwenye dustbin ili tu apotee kabisa, apoteze maisha. Diki akaamua kuondoka zake ili arudi nyumbani, lakini kipindi akiwa nyumbani akajifikiria kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, akaamua kurudi ili aweze kumchukua kiumbe wake na kumwomba msamaha. Anafika tu anakuta gari la taka na lenyewe linamwachia vumbi tu tayari. Diki alijitahidi kulikimbiza lakini hakufanikiwa kulikamata. Alirudi nyumbani usiku na kumwambia baba yake kuwa amepoteza toi lake na hajui nini la kufanya. Baba yake akamwambia kuna kiumbe amekuja nyumbani kwao na anamsubiri Diki. Ile Diki anaenda kumwangalia, anakuta kumbe kiumbe yule ni yule mdoli wake bwana. Kiumbe alimrukia mikononi mwake kumaanisha tayari amekwisha kumsamehe Diki. Baba yake alianza kutilia mashaka kiumbe kile, lakini dogo akamwambia ni mdoli tu, asiye na wasiwasi. Baba yake alijaribu kuukunja na kuupiga ni kitu kizito, lakini bado ulikuwa vile vile. Alipotaka kuuchana, Diki aliamua kumzuia auache mdoli wake. Inaonekana baba ameanza kupata wasiwasi juu ya ule mdoli wa Diki, amekuwa na mashaka nao. Sasa usiku bwana mdogo Diki alishindwa kupata usingizi kutokana na joto kali. Cha kushangaza, kiumbe yule alitumia nguvu zake na antena yake kutengeneza feni na kisha baada ya hapo akaruka na kuondoka chumbani. Asubuhi baba yake Diki anashangaa kuona feni inafanya kazi. Wakati huo huo Diki anamuonesha mtihani wake amepata A. Alifurahi sana. Shuleni Diki alitembea na kiumbe wake mabegani. Wenzake walipomuona walimsogelea kiumbe akajificha kwenye begi. John alitaka kujua ndani ya begi kuna nini, lakini Diki alikataa. Walitaka mpaka kugombana, lakini bado Diki akasimamia msimamo kwamba hamwezi kukagua begi langu kuweza kujua lina kitu gani. Sasa baada ya muda waliliiba begi la Diki na kwenda kulikagua, wakakuta mdoli ambao waliuvuta ili waweze kuukata, lakini Diki alivyoona vile alikwenda kuwarukia na mdoli ule wa Diki ukawa umepata nafasi ya kuweza kuescape na kukimbia kujiokoa. Sasa baadaye John alitaka kumtuma kibonge wake aweze kumpiga Diki, lakini ghafla alitokea kibonge mwenzie aliyeitwa Mage kuja kumsaidia Diki, akawa amemzuia kibonge na kumzungusha yule kibonge wa John na kumpiga pigo moja takatifu na wote wakaweza kukimbia. Kwa hiyo Diki anakuwa amesaidiwa na Mage. Alimshukuru sana Mage na Mage alikuwa ni rafiki yake ambaye ni mkubwa. Baadaye mwalimu wao aliwaita aweze kuwawajibisha kwa kile ambacho amekifanya, na kiumbe wa Diki anatokea mbele yao na Diki anamnyanyua, anamuinua juu na kuweza kuwaonesha ni maajabu gani kiumbe wa huyo anaweza kuyafanya. Aliweza kuwaonesha ni namna gani anavyoweza kutengeneza sura nzuri ya tabasamu na watu wote walifurahi, wakabaki wanastaajabu wakishangilia kile ambacho kiumbe amekifanya. Hapa ni kazini. T anamuonesha bosi maksi za mtoto wake kuwa amepata A, lakini bosi anamwambia mtoto wake atakuwa amechiti tu, ameangalizia. Alisema kuwa Diki alikuwa kapata 0, akaamua kuedit na kujiwekea amepata 100. Asubuhi iliyofuata T anamfuata mwanae na kumwambia kwa nini aliamua kuangalizia. Diki akakubali kuwa ni kweli aliangalizia mzee, akaamua kumnyang'anya mdoli wake na kumwambia atamrudishia pale atakapopata alama 60 kwenye mtihani wake wa leo. Mtihani wa leo Diki alijipanga kufanya bila kuangalizia. Wakati huo baba yake alikuwa kazini akiendelea na harakati. Ghafla mtungi wa gesi ulikuwa na kamba ambayo ilikuja kumnasa kwenye miguu yake na baadaye ikaanza kumvuta kuweza kuelekea chini, na baada ya hapo aliweza kuzidiwa uzito na mtungi ule wa gesi ukawa umefanikiwa kumvuta, na baadaye T anakuja kudondoka chini na kuumia vibaya sana, anapata majeraha, na baadaye sasa Diki anafanikiwa kupata maksi ambazo baba yake alimwahidi akizipata atamrudishia mdoli wake. Baada ya testi, madam anampeleka Diki hospitali kumuona baba yake. Diki anaumia sana, analia, na baadaye anamrudisha nyumbani na kumwambia aweze kupumzika, baba yake atapona tu, kwamba atakapolala akiamka asubuhi atamkuta baba yake akiwa pembeni yake. Basi bana, kule hospitali yule kiumbe anaamka.
Na anatumia nguvu zake kuweza kumtibia T. Anasimamisha antena yake na baadaye anamtolea nguvu fulani hivi kama radi zinazokwenda kuponya madonda yote aliyokuwa nayo T. Cha kushangaza, T anakuwa ni mtu ambaye ni mpya, na kiumbe yule baada ya kumaliza kumtibia T anaonekana ni kiumbe ambaye anaishiwa nguvu na kudondoka chini. Asubuhi sasa Dogo Janja anaamka, anastaajabu kumuona baba yake akiwa pembeni yake. Anafurahi sana na kumkumbatia baba yake kuwa amerudi tena. Ama kweli maneno ya maadamu wake yametimia. Na kwenda kumwangalia kiumbe wake, anamkuta tayari hana nguvu, akiwa amelegea, hawezi kufanya kitu chochote, anaanguka chini na antena yake ile inaweza kukatika na anabadilika, anakuja kuwa mdoli ambao ni mdogo sana. Diki anauchukua ule mdoli, aliumia sana. Walijaribu kila njia ya kuweza kuhakikisha wanamrudisha kiumbe wake, lakini haikuwezekana. Sasa Diki akawa anatembea naye mdoli wake popote pale atakapoenda, akiamini kuwa siku moja tu mdoli wake ama rafiki yake aliyekuwa naye mwanzoni ataweza kurudi. Sasa siku moja wanafunzi wako pikniki, kinapita kiumbe cha ajabu, kifaa cha ajabu ambacho kinapita juu, na Diki anastaajabu kuona wanashuka viumbe wengi kama ule kiumbe wake ambaye alikuwa anamsubiri mwanzoni. Sasa wanakuja kumfuata Diki akiwa amevalia mdoli ule. Diki anafurahi sana. Sasa swali ni kwamba je, Diki atafanikiwa kurudisha kiumbe chake kilichopotea? Mimi naitwa Nyoni MC na hii ni Simulizi Library. Usisahau kusubscribe.